Yani mimi narejea hili la sasa hivi, mwenye akili timamu na aliyelelewa, mimi silaani wazazi wao, lakini nasema mtoto aliyelelewa kafuata maadili ya dini hawezi kufanya vile, let alone kuwa ni mtumishi wa serikali ambaye ana dhamana ya kulinda umma ndio anafanya vile. Kwa hiyo malezi, kukosekana kwa maadili, lakini pia watu kujizima data na kukosa ufahamu. Vijana wengi sasa hivi wanaona kama ni usasa. Ule sio usasa, ni udhalilishaji. Mbali na kumdhalilisha yule binti, wao wenyewe wamejidhalilisha. Wana wazazi, wana mabosi, wana dada zao, wana ndugu zao, labda wengine wana wake zao, wana wachumba. Ukifanya vile unajionaje? Na ile unaweza tukasema tunafuta kwenye mitandao, lakini naomba nikwambie technology doesn't lie. Zile zipo na zitawaandama. Zitawaandama wao na ndugu zao. Kwa nini ukamtie fedheha ndugu au mzazi wako au mtoto wako kwa ajili ya kitu kile? Lakini pili, narudi upande wa pili wa binti zetu. Sijajua walitumia njia gani kumpata akaenda. Labda walitumia njia ya kumtongoza. Kama walimteka basi siwezi kumlaumu, lakini kama walimvuta njoo njoo mpaka akafika mahali, mimi naomba niongee na binti zangu kama mzazi, na nasimama kwa niaba ya wazazi wote. Tuangalie ugumu wa maisha au urahisi wa maisha katika macho mawili, kwamba hiki ninachokiona ni kitu cha muda. Kama ni mwanafunzi nisome kwa bidii nifikie ndoto zangu. Kama sikufanikiwa kusoma nichakarike. Si tunaona mama zetu wanauza mandazi, mama ntilie, wengine na mabeseni ya miogo.
Wasichana wasikiza hawawezi.
Hawawezi, ndio wanapaswa sasa watazame maisha katika macho mawili. Usitake kwenda kwa mtu ambaye tayari ameshaanza maisha yake au kwenda kufuata kitu cha haraka. Nasema hivi kwa sababu gani? Simhukumu kwa upande wa huyu mwanaume, sijui. Lakini kwa hawa mpaka wamekuchukua wamekuita. Ni wasichana wengi tunapata taarifa zao, amelewa, ameleweshwa, anaenda kufanywa vibaya. Ameitwa, sijui alikula hela ya mwanaume fulani, yule mwanaume katuma watu wanaenda kufanywa vibaya. Yaani hili la wanajeshi ni moja, lakini yako mengi ambayo hayasemwi na hatuna ushahidi nayo. Lakini wapo, mimi ni mwanasaikolojia pia. Nakuja naongea nao, kwa hiyo nawaelekeza. Kwa hiyo tunahitaji kupaza sauti zaidi na zaidi ili vijana wetu hasa mabinti wasijirahisi. Moja, lakini pili wawe na wajue, watambue viashiria vya hatari. Mtu humjui kakuita njoo tukutane mahali fulani, utakula utakunywa. Pombe tangu zimeanza kutengenezwa, si kila siku zinaongezeka mpya. Tangu vyakula vimetengenezwa, wewe zamani ulikuwa unajua mbuzi choma, sasa hizi kuna mbuzi makange, yani vinaongezeka kila siku.
Na mtazamaji wa Icon TV, karibu sana. Jina langu naitwa Israel Mapunda na leo tupo na mgeni ambaye atatambulisha majina yake, lakini atuambie kazi yake kubwa ni nini.
Kwa majina anaitwa Sylvia Ruambo. Kwa title ni doctor, lakini by profession ni mwalimu, kwa mwalimu wa shule ya sekondari, lakini ni mwalimu wa elimu maalum. Na nimefundisha kwa muda na sasa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, hasa watu wenye ulemavu, kwa sababu nimespecialize huko, watoto na wanawake. Nina NGO inaitwa Support for Future Foundation, na lengo kuu ni kuwasaidia watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na vijana, lakini pia tuna program za wanawake, kwa sababu huwezi kumgusa mtoto akamwacha mzazi wake. Ndio.
Unaposema elimu maalum unamaanisha nini?
Elimu maalum ni kujifunza kwa ajili ya kuwafundisha watu wenye mahitaji maalum. Na wenye mahitaji maalum ni walemavu. Kuna wenye ulemavu wa viungo, kuna wasiosikia, kuna wasioona, kuna wenye shida ya kuongea. Kwa hiyo hao ndio tunajifunza kwa ajili yao jinsi ya kuwafundisha wakiwa shuleni.
Umesema wewe ni mwanaharakati na tumeona kuna watu wengi wanajiita wanaharakati. Nini tafsiri ya mwanaharakati?
Mwanaharakati tuseme labda kwa Kiingereza inatafsirika kama activist. Mwanaharakati hana tofauti na kile anachokifanyia harakati. Kama unafanya harakati kwa ajili ya kutetea ustawi wa mazingira, tutakuita environmental activist. Kama unafanya kwa ajili ya haki za mwanaharakati wa haki za binadamu, tunasema human rights activist, au kwa jina jingine tunaitwa human rights defenders. Na tukizungumzia human rights, haki za binadamu, kuna haki sasa za binadamu kwa ujumla, lakini pia sasa kuna binadamu huyo ambaye alionekana, tukichukulia tu haki za binadamu, yeye anahitaji kitu zaidi ya zile haki za msingi za binadamu, ambaye ni mtoto. Kwa hiyo kuna haki za binadamu alafu kuna haki za watoto. Kwa hiyo hawa watoto wana haki zao ambazo sasa zikivunjwa hawana wenyewe namna ya kujisemea, ni sisi ambao tunasema ni human rights defenders au wanaharakati wa haki za binadamu. Ndio.
Haki za binadamu kwa Tanzania unaiona tuko kwenye mnajili gani?
Nikija juu kwenye mamlaka na kwenye uhalisia na kwenye picha tunaonekana duniani, Tanzania ni nchi ya amani. Ukishasema nchi ya amani ina maana haki za binadamu zinalindwa na zinafuatwa. Lakini ukishuka huku chini, kwa kweli kuna matukio na sasa hivi yanazidi kushamiri. Yanashamiri kwa namna kwamba Leo nasikia hili, kesho linatokea jingine na jingine na jingine. Tulizoea kusikia mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism. Lakini sasa tunasikia mpaka watoto wanatekwa, wanauawa, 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 wanatekwa, hatujui wameenda wapi. Watu wazima wanatekwa, hatujui wanaenda wapi, na hatupati taarifa sahihi. Sasa tunabaki kwenye sintofahamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema haki za binadamu zipo kwa sababu katiba inatulinda, lakini na zinazingatiwa kwa sababu pia Tanzania tumesaini mkataba huo, tumeuratify na tumeuingiza kwenye katiba yetu. Lakini sasa haki zenyewe kama haki za binadamu ukija huku chini kwa mtu mmoja mmoja zinasiginwa na baadhi ya watu, aidha kwa makusudi au kwa kutokujua. Lakini kwa upande wa pili kuna wengine ambao sasa wao ni wahanga wa haki zao wa haki zao kusiginwa, na wao pia aidha kwa makusudi au kwa kutokujua wanaamua kuliachia. Kwa unakuta mwingine anafuatilia anafuatilia, anachoka, anaamua kutokuachia. Lakini mwingine mzazi au ndugu amejua ndugu yake amefanyiwa ukatili, anakuja anaambiwa achana na hii, tutakupa kiasi kidogo, anaamua kuacha. Mwingine anatishwa, anaachwa. Lakini wakati mwingine ni afadhali kusimama na kile unachokiamini, kwa sababu kama mwanao amefanyiwa au ndugu yako amefanyiwa, ukaamua kuacha, ukasema basi nimetishwa au nimepewa chochote kitu au nimeamua kuachana nacho. Kumbuka huyu mtenda ukatili ni kama simba anayekula nyama ya binadamu, ataendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo kama leo ukitaka kufanya kwa ajili ya mtoto wa mwingine, vitaendelea na vitaendelea na vitaendelea. Ndio maana tunaona havikomi. Ukija upande wa vyombo vya sheria, tunaambiwa uchunguzi unaendelea, uchunguzi haujakamilika. Sasa hii kitendo cha uchunguzi kuendelea hapa ndio sasa fursa ya wale watenda ukatili wanapopata, aidha kwenda kuwa manipulate wale waliofanyia ukatili, au kuwafanyia ukatili zaidi kwa kuwatisha au kwa kuwahonga au kuwapoteza. Hatujui, lakini mengi yanasemwa na mengi yanafanyika kiasi kwamba hata sisi wananchi tunajiuliza tushike lipi tuache lipi. Lakini kwa yale ambayo tunayaona kwa macho yetu na tunayashuhudia kupitia vyombo vya habari na hata wakuu wenyewe wa nchi wanakiri hapa kuna shida, hapa kuna tatizo, tunapaswa kusema na hatupaswi kunyamaza.
Imekuwa likipiga sana kwenye masikio ya watu, lakini jambo ambalo la kusikitisha kidogo la mdada ambaye inaonyeshwa kabakwa na watu watano, lakini watu ambao wenye vyeo vyao wametumwa na bosi wao. Kama mzazi kwako limegusa namna gani?
Tena hapo naweza nisiseme kama mwanaharakati wala mimi naongelea kama mzazi. Kwa kweli limeniumiza kwa sababu wale tunaowategemea wawe walinzi wetu, kama ni kweli, kwa sababu tumeona na walikuwa wanaongea wenyewe, haijawa edited ile, wameongea wenyewe, naamini ni kweli. Sasa wale tunaowategemea kuwa walinzi na watu ambao ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza kukemea, wanapofanya vitendo kama hivyo inauma. Na mimi kama mzazi kwanza ninalaani kile kitendo kilichofanyika, ni kitendo cha ukiukwaji wa haki za binadamu wa hali ya juu, kwa sababu haijalishi, mimi sisemi kuwa hajakosea au kakosea. Hakuna mtu ambaye anakosea anastahili adhabu ya namna ile. Haipo. Na kama wametumwa na bosi wao wakafanya kile kitendo walichokifanya, kwa kweli hata huyo bosi hapaswi kuwa hapo mahali alipo sasa hivi, kwa sababu tunategemea mtu yoyote ambaye ameshika nafasi kwenye umma, au hata kama sio kwenye umma, kwenye private sector, lakini tunategemea hawa ndio wa kuleta maendeleo ya nchi yetu, kuhakikisha ustawi wa nchi yetu, alafu wao wanakwenda kinyume. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha, na kama mzazi nimesikitika sana, na ninatamani kuona sheria ikichukua mkondo wake. Naona machapisho mengi, maandishi mengi, polisi hawezi kwenda kumkamata mtu akiwa JW, JW.
Niliona.
Sasa yote hayo waseme, watuambie, lakini huko huko alipo, kwa mfano mimi nilikuwa mwalimu, kama nimekosea, si kuna adhabu zinazoanza kwanza upande wa elimu kabla sijatoka nje. Tuone basi na wao humo ndani wamefanya nini.
Lakini wanasema wamekamatwa.
Wamesema, si hatujaona, sijasikia, sijathibitisha, na sio lazima nithibitishe, lakini likitokea hali kama hii ni vizuri umma ukahabarishwa, kwa sababu umma ndio uliokuwa wa kwanza kuibua, na umma ukihabarishwa inaleta picha nzuri zaidi na inapunguza mihemko. Sababu sasa hivi kila mtu ana hasira, mwingine sasa sina imani na jeshi. Kumbuka waliofanya sio jeshi, ni watumishi wachache. Kwa watu wawili kuleta sifa au watano kuleta sifa mbaya kwenye taasisi kubwa kama ile sio picha nzuri. Kwa hiyo kama wamekamatwa ni kusema, yani mbona sisi tunakuja hadharani jamani, kwa nini jamani wakamateni? Ni kiasi cha kusema kwa sasa tunaomba, yani wananchi tulieni, hawa watu wameshikiliwa, hatua nyingine zitafuata. Hiyo ya kuona inategemea maadili ya huko kazini kwao, lakini watu wanasema seeing is believing. Tujiridhishe wamekamatwa kweli.
Sio tu tuambiwe tuone tamko limeandikwa kwa karatasi alafu tunaambiwa amekamatwa. Tutoke, mbona mimi nimetoka nimekuja naongea. Tulitoka watoto walikuwa wamekamatwa tukatoka, jamani this is not right. Tunaomba muwe, IGP uko wapi? Mama uko wapi? Waziri mkuu mko wapi? Jamani tunaomba muongee, tunaomba mseme, nyie ndio wenye dhamana. Unaona? Sasa ikitokea kimefanyika, mama alikuja akasema, huyu akasema, IGP akaja akasema, tunahitaji kusikia, sio kuona maandishi, kwa sababu sio kila mtu anaweza akasoma. Sio kila mtu ana access na hivi vyombo tunavyovinani, lakini kuna access na radio, kuna access na television. Tusikie ili kupunguza hizo zinazoitwa taharuki. Tusikie na tuweze kuendelea kuwa na imani na pale ambapo tunaona kwamba wamesigina haki. Watu tunalaumu jeshi, lakini basi imani irudi kwa wao. Kwa mimi nasema wenye dhamana, tunaomba sana sisi wanaharakati kuona likitokea jambo tunavyosimama tusionekane kama tunazua taharuki kwanza. Lakini pili, kitu kikishasambaa vile, tumeona polisi wanasema zisisambazwe. Ni kweli, hili litakuja baadaye. Lakini wakati tunasema zisisambazwe, pia unamwambia mwananchi kitu gani? Msisambaze zile picha, ni kinyume na sheria za mtandao. Alafu yani hiyo kwenye sheria za mtandao. Kwenye upande wa pili wa haki za binadamu ambako sisi tumesimama, wanatuambia nini? We polisi uko kwenye sheria, uko kwenye haki, yani vyote ni vya kwako, si ndio? Sasa ukisema msizungushe, ile ni cyber crime, lakini huku kwenye haki yake huyu iliyosiginwa to the extent anabakwa, analawitiwa, anarekodiwa. Pale kuna ulawiti, kuna cyber crime nyingine, amerushwa kwenye mitandao bila ridhaa yake, lakini kuna kumwathiri kisaikolojia, yani kuna makosa mengi ndani ya kosa moja. Sasa hili la mtandao ambalo tunasema ni kinyume na maadili ni swala moja, na hawa waliovunja maadili. Kwa ukisimama kuongea, yani kama mimi nimesimama hivi, ninasema tunaomba mnapokuja kusema hili lisifanyike, ni kweli, na sisi pia tunaongea, hata waliokuwa nao wanaharakati tunaambia futeni, msisambaze. Lakini pia tuambieni, tupeni habari ya kututuliza kwamba hapa kuna tunaomba msisambaze hizi, jeshi la polisi lipo kazini, tunaendelea kulifanyia kazi, tutawajulisheni wananchi kinachoendelea. Basi, lakini ukisema tu msisambaze ni kinyume na maadili, alafu basi, yani kiu haijakatwa bado. Yani tunatamani kusikia, tunatamani kusikia. Na ili tuendelee kusikia, tunatamani kusikia basi mkitoka mkituambia kitu. Lakini kusubiri mpaka kuna tukio ndio usimame uongee. Kwa mfano hili tukio la watoto, tulikuwa tunatamani kusikia. Kwa hiyo siku moja kabla sisi hatujakaa kufanya ile kama maombolezo, Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na machifu na akatoa tamko. Sasa tunatamani bila kusubiri vitu kama hivyo, yani kitokea one child is too much to die. Tusisubiri wawe 10, huyu anajiteka, lakini kuna aliyechinjwa yuko Muhimbili, si ndio? Basi tuseme kile kinachoonekana, tuachane na hivi ambavyo tunasema vya kujiteka. Vile vinavyoonekana vipo havipo? Nikuulize mwandishi. Vipo? Kama wewe unavyoniuliza na mimi nakuuliza, vipo havipo?
Mimi sijui.
Na wewe hujui. Basi vipo. Mtoto aliyechinjwa yupo, aliyetekwa akapotea yupo, karudi kaonekana, na matukio kama hayo yapo. Ndio sasa tunakuja hapo. Kama wale wenye mamlaka tunawaamini, yani mimi nataka kila mmoja nimguse. Kama wenye mamlaka tunaowaamini wao ndio wasiginaji wa haki. Halafu imetokea amevuliwa waziri, kabaki kuwa mbunge, anakwenda bungeni, halafu
Yupo kwenye jamii.
yuko kwenye jamii, anaiwakilisha jamii. Jamii hiyo hiyo ndio alioifanyia ukatili, kwa sababu ukimfanyia mmoja ni mtoto kwenye jamii, si ndio? Sasa yule mmoja kama kafanya vile, unafikiri wengine wataacha? Unajua, yani nitafanya alafu kuna mahali nitalindwa. Hatusikii, yani imekuwa ni kimya. Ametoka kwenye nafasi hii, ameondolewa, lakini hatusikii. Huyu anasema ni uongo, lakini kuna vitu vya kuthibitisha kwamba ni kweli. Kama kijana sasa nimewekewa chupa makalioni, daktari amekuja na ripoti gani? Wanaozunguka wamesemaje? Vyombo vya sheria vinasemaje? Je, tutaogopa kwa sababu ni mbunge? Lakini mbunge anamwakilisha nani? Na kama tunaogopa kwa sababu yeye ni mbunge, nani usalama wetu sisi huku chini ukoje kama wale wa juu wanaotuwakilisha sisi ndio wanaotusigina? Nirudi kwenye hawa wanajeshi, kama wao ndio walinda amani wanafanya hivi, usalama wetu sisi huku chini ukoje? Tukimbilie wapi?
Na hili imesikika, je ambayo hayasikiki na kwa
Na hapo yamesikika. Tena unajua yamesikikaje? Wenyewe wamejirekodi. Unafikiri jeuri hiyo wanaipata wapi?
Nguvu hiyo anaipata wapi? Kwamba hakuna tutakachofanywa, litasemwa litaisha. Kwanza tuliyetumwa tumetumwa na mkubwa. Kama fulani ilitokea na halikusemwa, hili nalo litapita. Kwani tunaona watoto wangapi wanabaka wanalawitiwa mitaani na watu wenye uwezo, yani ana uwezo wa kubadilisha mboga tu, lakini anakwenda mambo yake yanaisha. Cases zipo nyingi nyingi.
Nyinyi wanaharakati nguvu yenu iko wapi? Maana mnalaani. Kulaani inasaidia nini? Kwa sababu asilimia
Hatulaani tu, yani kulaani ni swala moja, lakini tunaingia mitaani. Kwani unafikiri hizi kesi mpaka tunaziibua, tunasema hii kimefikia hapa, hii kimefikia hapa, ni nani anayefanya nini?
mna meno, lakini meno mnayo kutosha.
Meno tunayo, tunauma, lakini kunafika mahali, kwa mfano mimi nizungumzie kwa mfano hili la JWTZ. Sisi wanaharakati tutalaani, lakini unajua kulaani kwetu ndo kuna kuamsha na wengine. Lakini tukikaa kimya na kila mtu anakaa kimya. We mwandishi kalamu yako utaandika, lakini mimi nisipotoka nikaongea haitasaidia. We mwandishi utatumia kipaza sauti chako utasema, nisipotoka mimi kwenda kuelimisha jamii, nisipotoka kufuatilia, mambo hayaendi. Sisi wanaharakati ndio tunaoibua vile vilivyoibuliwa tayari, na ndio tunafuatilia kesi. Kumbuka kuna mwingine anakuwa
Lakini mnafuatilia mwisho wa siku yanaishia tu pembeni, anafuatilia.
no, kuna nyingine zile ambazo zinakwenda sawa sawa.
Hivi kiasi gani ambayo mmefuatilia mpaka mwisho wa siku mkatambua kuna impact kubwa ambayo imetokea katika jamii kupita na wanaharakati wenu?
Kupitia wanaharakati, mimi nataka nikwambie kuna vitu vingi vinavyofanyika, lakini mimi nakupa tu personally.
Kwa mfano tu
Mimi personally kuna kesi ambazo nimekuwa nikifuatilia. Kuna kijana ambaye amekuwa akilawitiwa, lakini ana matatizo kidogo ya ulemavu. Yaani niliona vitu haviendi, nikaomba ridhaa, nikapata kibali, nikamchukua yule kijana nikakaa naye, lakini tukafuatilia kesi na ni watu wa bodaboda, lakini walisema kwamba huyu kijana kashazoea. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akazoea, lakini kwa sababu alikuwa hana mtu wa kumsemea, alinyanyuka binti mmoja Teresia, akasema jamani, hapa kuna moja mbili tatu mahali fulani. Tukafanya intervention, kijana sasa hivi yuko mahali anatunzwa, anaendelea vizuri, na waliofanya hivyo wamekamatwa. Hiyo ni moja. Lakini kuna cases nyingi unasikia binti kalawitiwa na baba yake,
natukia kwa mengi sana sasa hivi kulautiwa nayo.
na kabakwa na baba yake, ana ujauzito, alafu familia inanyamaza kimya, au yule baba anatoa vitisho. Sisi zile tunasimamia. Kuna mtoto mmoja aliumizwa vibaya sana na baba wa kambo, akapelekwa Muhimbili. Yule mtoto sasa hivi mguu kama umenani. Pale Muhimbili unajua kuna wahudumu, lakini pia ni wanaharakati wenzetu. Unakuja unamuona mtoto, unamhoji, anakusimulia na kueleza. Mama yangu na baba wa kambo ndio walionipiga. Mama yangu na baba wa kambo, jamani, kuna maafisa ustawi na kuna majaji, mahakimu wanafanya kazi nzuri sana. Hawa watoto baba yao mzazi akaja, naomba nichukue watoto wangu. Lakini alionekana, unajua mwanaume ukuja unasema unataka mtoto, unaonekana kama muongo. Lakini ilivyofika hatua wale watoto wanapigwa, alafu wanavalishwa waende shule. Mwili mzima ni makovu. Tunazungumzia mtoto wa chekechea na wa darasa la pili. Na wanaongea. Kwa ilivyofika hali ile tuliingilia, yani sio tuliingilia, mimi nilisema ile mimi naimudu mwenyewe. Tuliuguza mtoto akapona Muhimbili, na kila hatua tunachukua taarifa zake, na alikuwa anauguzwa na bibi yake mzaa mama. Mama mtu alikuwa na mtoto mchanga. Hatukuweza kusema aachwe kwa sababu mama mtu alikuwa anamtetea huyu mume wake wa sasa. Kwa yule baba yuko ndani na mama mtu, pamoja na kwamba alikuwa na mtoto mchanga, lakini ilikuwa hamna namna, ilikuwa lazima awe fundisho kwa mama wengine. Amepelekwa ndani kwa muda. Yaani ameenda tunasema ameenda kujifunza, kwa sababu kama mtoto wako mwenyewe uliyemzaa hutamwonea uchungu kwa sababu ya mume. Huyu mume akitoka hapa amemfanyia ukatili mtoto wako, atawafanyia ukatili watoto wangapi? Ataanza kupiga, atabaka, atalawiti, yani vinazunguka. Na mtoto anayefanyia ukatili asipopata ile msaada wa kitaalamu, psychosocial support, huyu mtoto anakwenda kuwa mkatili baadaye, au anakwenda kuwa na ile tunasema social isolation, hapendi kujichanganya na watu. Tunakuja kuwa na watoto wa aina gani? Taifa la baadaye la aina gani? Kwa hiyo tunatakiwa kuanza sasa, na hiki mnawezekana msione kwa macho yenu, lakini vingi huku chini tunafanya vingi sana, kila mmoja kwa nafasi yake.
Nakumbuka aliyekuwa spika bunge Job Ndugai alishawahi kusema kwamba sasa hivi tukiangalia asilimia kubwa ulinzi umeelekezwa sana kwa watoto wa kike, lakini tunasahau pia watoto wa kiume. Hili likoje? Na wao sasa hivi wamekuwa wakidhalilika sana, yani ukatili wakifanyiwa sana. Ili kwako unazungumzaje kama?
Alikuwa sahihi kwa sababu tulizoea kuona ukatili wa watoto wa kike. Unajua kulikuwa watoto wa kike watapigwa, watafanyiwa vitu vingi, lakini kubakwa ilikuwa zaidi watoto wa kike. Nadhani hata nyie mnaona sasa hivi wimbi la ulawiti yani limekuja sasa hivi. Na sio kwa sababu tumewasahau watoto wa kiume. Ni kwa sababu watu pia mindset zao zimebadilika, wamekuwa na zile tabia za ajabu, wakishasikia mtu alilawiti na yeye anataka akajaribu. Na sasa Kumpata msichana wakati kuna mvulana ambaye ana kile kile anachoenda kufuata huku. Kwa hiyo unaona wanarudi huku. Huwezi kusikia ukatili wa mtoto wa kiume labda akachapwa kwa kutokuosha vyombo au nini kwa sisi wazazi. Lakini hivi utakuta kwa mtoto wa kike. Hujaosha vyombo sijui nini. Watoto wa kike wamejikuta mara nyingi wanakuwa mistreated compared na wa kiume. Kwa mfano, una watoto wawili mapacha, wametoka shule, umewapikia chakula wamekula, unategemea nani anyanyuke akaoshe vyombo? Wa kike, si ndio? Wa kiume anaonekana ni wa kukaa. Lakini naye asipofundishwa kazi za ndani akafika wakati anaanza kujitegemea, ameshafundishwa anayempikia mama, anayemwoshea vyombo dada. Kijana mdogo anaenda tu chuo ndo anaenda kuanza kuwa na mahusiano, mradi apate wa kumfulia, wa kumpikia. Mpaka anafika muda wake wa kuoa ameshaonja wengi wengi kama mchuzi, lakini kwa sababu ya malezi. Sasa tukirudi huku chini kwa wazazi ambao kwanza tulikuwa tunamuona mtoto wa kiume kama ni mtoto ambaye hapaswi kufanya shughuli, hapaswi kusemwa, tunakwenda kwa mtoto wa kike tu. Ndio maana hata wanaharakati tukaona tumlinde huyu mtoto wa kike. Tuliwahi kwenda mara kwenye kampeni fulani ya arudi shule. Kule baba mmoja alikuwa na watoto wake mapacha hivyo wa kike na wa kiume, wamefaulu. Wa kiume akaenda form 1, wa kike akwenda. Mama mtu akawa anaumia, akatuita, njooni muongee na mume wangu. Tukaenda kuongea na yule baba, akatuuliza, niuze ng'ombe. Akasema mnajua huyu wa kiume ameenda shule, nimepata wapi hela? Tukamwambia hapana, nimeuza ng'ombe. Tukamwambia kwa nini usiuze ng'ombe mwingine kwa ajili ya sasa, niuze ng'ombe nipeleke ng'ombe shule. Sasa vitu kama hivyo ndio vinavyotupelekea mara nyingi tunasimama kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kiume sasa hivi anakumbwa na wimbi kubwa la ulawiti zaidi, ambao hata kama tungesimama na wote, hata tukisimama na wote wa kike na wa kiume tukasema tunawalinda, bado hii tabia ya ulawiti ambayo tunatakiwa kwa kiasi fulani tuhakikishe, sio kwa kiasi fulani, tuimalize, tutafute chimbuko ili tuimalize hii tabia.
Ambao wako kwenye hatari sana.
Watoto wote wa kike na wa kiume watakuwa salama, na hasa wa kiume kwa sababu wameonekana ni rahisi kuonwa mitaani wakipita wakicheza compared na mtoto wa kike. Lakini sasa hivi tunaona tukizungumzia ukatili tunasimama na watoto wote wawili, kwa sababu tukisema kuingiliwa kwa kubakwa, sasa hivi sio mtoto wa kiume, hata wa kiume anaingiliwa kwa kulawitiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasimama tunavikemea na tunaelimisha sana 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 jamii, na hatutachoka. Tunaomba na nyinyi waandishi mtusaidie kuelimisha jamii.
Tangia uanze harakati zako hadi hivi sasa, ni tukio gani ambalo pengine uliwahi kukumbana nalo hutasahau wakati kwenye kufanya harakati zako?
Mengi na nisingependa kuyasema pia kwa ajili ya usalama wangu mwenyewe, lakini lile la kusema sitalisahau ambalo limetokea tu kwenye jamii, mimi naomba niseme sitasahau matukio yaliyotokea kuanzia mwaka huu mpaka sasa hivi, tukio la huyu binti. Na la huyu binti niseme kwamba ni kubwa, na nalipa ukubwa kwa sababu ya waliolifanya na si vinginevyo. Na huko nyuma sikuwahi kuona. Kwa hiyo hii kidogo inamstua kila mtu, inamstua kila mtu. Na mimi mwenyewe mpaka sasa hivi kwanza nilikuwa naona kama niko kwenye ndoto. Sio kitu cha kukiamini.
Okay.
Nimefanya harakati lakini hili kwangu ni kubwa.
Ushawahi kukuta kuna wakati mpaka unapigiwa simu ya kutishiwa, bwana kitu fulani, kutoka umefanya kitu fulani, kutishiwa yani maisha, ushawahi kukutana na kitu kama hicho?
Tunakutana navyo na hakutishii maisha, lakini anakwambia tu huna haja ya kuendelea na hii kwa sababu liko mikononi mahali fulani. Lakini ukifuatilia hapana, sasa ndo nakwambia ukifuatilia, sijanyamaza bado.
Na wewe sasa unakaa kimya.
Yaani unaambiwa hivyo afu unafuatilia, ukifuatilia unakuta kwamba hata aliyepiga simu sio muhusika, lakini katumia tu watu wakutishe kwa sababu ameshatoa hela kwenye jamii sasa, au kwa mzazi wa mtoto. Na sisi tunakwenda, unajua tunaenda kuongea na wazazi. Si umepewa hela, hela chukua na kesi iendelee.
Linawaathiri lipi kama nyinyi wanaharakati?
Sisi linatuathiri kwa sababu linaturudisha nyuma. Mimi nimesimama na wewe, na kawaida sisi wanaharakati hatuendi kwenye vitu vingi. Yaani nikisimama na mtoto huyu, let's say anaitwa Asha, tahakikisha nasimama naye mpaka mwisho. Alafu wewe ukimshika Mwajuma unasimama naye mpaka mwisho. Sasa nimesimama na Asha, alafu mwisho tumefika mpaka mahakamani, mzazi anakuambia sina hela. Utatumia mpaka senti yako ya mwisho kuhakikisha haki ya Asha inalindwa. Na sababu umeshamchukua, umemweka mahali amehifadhiwa ili asiendelee kuwa katika maeneo ya ukatili. Kesho mzazi anakuambia mimi sitaki kuendelea na kesi.
Sawa, chochote cha kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa ambao wanatazama?
Watanzania kwanza tulindane, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, hilo moja. Na naiasa jamii kwamba hebu tuzingatie maadili, tuepukane na mambo ya utandawazi ambayo tunayaona kwenye sinema ambayo kiuhalisia sio maisha yetu sisi. Kwa sababu tukienda kwenye maadili na tukasimama kwenye maadili kwanza, sidhani kama kuna mtu kijana mwenye akili zake timamu atafurahia kujiona anaonyeshwa utupu wake mbele za watu.
Sasa kama kijana Mtanzania ameona kujipiga video, anafanya, anamlawiti mtu, anamfanyia vitendo vile na ameona kwake ni sawa, nafikiri hizi changamoto za afya ya akili itabidi nazo tuziongee kwa nguvu, kwa sababu sasa tunaona watu kama wamechanganyikiwa, na sio hafanyi kwa sababu kachanganyikiwa, lakini anaamua kujizima data kwa makusudi. Mmomonyoko wa maadili ule ni mmomonyoko wa maadili,
Unachangiwa na nini huu mmomonyoko wa maadili? Maana kila siku tunalia sana.
malezi na utandawazi.
Kwamba sasa hivi ndo hamna au zamani, hata zamani haikuwepo.
Sisi tumelelewa, inawezekana kulikuwa kuna hayo matukio labda kwa vile kulikuwa hakuna kuripoti, lakini hapana, mimi katika kukua kwangu vitu kama hivi sijashuhudia. Lakini tunasema malezi kwa sababu wazazi wengi wanakuwa bize, wanaacha watoto wanajilea au wanalelewa na wadada. Mtoto anahitaji kupata muda wa mzazi kusema naye, aonje upendo wa mzazi, unaona, au mlezi. Sasa tunavyoendelea kukua, mtoto akafundishwa akakua katika malezi na maadili ya kidini, atapenda kujistiri. Ile pale, yani mimi narejea hili la sasa hivi. Mwenye akili timamu na aliyelelewa, mimi silaani wazazi wao, lakini nasema mtoto aliyelelewa kafuata maadili ya dini hawezi kufanya vile, let alone kuwa ni mtumishi wa serikali ambaye ana dhamana ya kulinda umma ndio anafanya vile. Kwa hiyo malezi, kukosekana kwa maadili, lakini pia watu kujizima data na kukosa ufahamu. Vijana wengi sasa hivi wanaona kama ni usasa. Ule sio usasa, ni udhalilishaji. Mbali na kumdhalilisha yule binti, wao wenyewe wamejidhalilisha. Wana wazazi, wana mabosi, wana dada zao, wana ndugu zao, labda wengine wana wake zao, wana wachumba. Ukifanya vile unajionaje? Na ile unaweza tukasema tunafuta kwenye mitandao, lakini naomba nikwambie technology doesn't lie. Zile zipo na zitawaandama. Zitawaandama wao na ndugu zao. Kwa nini ukamtie fedheha ndugu au mzazi wako au mtoto wako kwa ajili ya kitu kile? Lakini pili, narudi upande wa pili wa binti zetu. Sijajua walitumia njia gani kumpata akaenda. Labda walitumia njia ya kumtongoza. Kama walimteka basi siwezi kumlaumu, lakini kama walimvuta njoo njoo mpaka akafika mahali, mimi naomba niongee na binti zangu kama mzazi, na nasimama kwa niaba ya wazazi wote. Tuangalie ugumu wa maisha au urahisi wa maisha katika macho mawili, kwamba hiki ninachokiona ni kitu cha muda. Kama ni mwanafunzi nisome kwa bidii nifikie ndoto zangu. Kama sikufanikiwa kusoma nichakarike. Si tunaona mama zetu wanauza mandazi, mama ntilie, wengine na mabeseni ya miogo.
Wasichana wasikiza hawawezi.
Hawawezi, ndio wanapaswa sasa watazame maisha katika macho mawili. Usitake kwenda kwa mtu ambaye tayari ameshaanza maisha yake au kwenda kufuata kitu cha haraka. Nasema hivi kwa sababu gani? Simhukumu kwa upande wa huyu mwanaume, sijui. Lakini kwa hawa mpaka wamekuchukua wamekuita. Ni wasichana wengi tunapata taarifa zao, amelewa, ameleweshwa, anaenda kufanywa vibaya. Ameitwa, sijui alikula hela ya mwanaume fulani, yule mwanaume katuma watu wanaenda kufanywa vibaya. Yaani hili la wanajeshi ni moja, lakini yako mengi ambayo hayasemwi na hatuna ushahidi nayo. Lakini wapo, mimi ni mwanasaikolojia pia. Nakuja naongea nao, kwa hiyo nawaelekeza. Kwa hiyo tunahitaji kupaza sauti zaidi na zaidi ili vijana wetu hasa mabinti wasijirahisi. Moja, lakini pili wawe na wajue, watambue viashiria vya hatari. Mtu humjui kakuita njoo tukutane mahali fulani, utakula utakunywa. Pombe.